Hili ni gari la Simba ambalo limewasili hapa nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kwa ajili ya mchezo ama kwa ajili ya mazoezi kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Tabora United. Timu ya Simba wamewasili hapa, ni viongozi na utawashuhudia mashabiki wa mnyama wakiwa wanashuka kwa ajili ya kwenda kufanya trial ama kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa kesho. Na sisi Kajenjere TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila tukio. Huyo ni unamtazama hapo ni meneja, lakini huyo ni shabiki wa klabu ya Simba Mlete almaarufu kama Mlete Mzungu, lakini yule ni meneja Patrick Lweyemamu. Hawa bado ni waandamizi na baadhi ya mashabiki tukisubiri wachezaji wa Tabora. Kakalie mbele kule, Jacobo mbele kule, nenda. Hao ni baadhi wachezaji wa mnyama wanaanza kushuka, ndio baadhi ya wachezaji ambao wanashuka. Benchi la ufundi ama technical staff ya Simba Sports ni kwa ajili ya mazoezi, lakini wachezaji wengine, kocha msaidizi Suleiman Matola wakiwa na baadhi ya waandamizi wengine wanashuka, lakini tuko naye hapa meneja wa kikosi cha mnyama Patrick Lweyemamu. Hao ni baadhi ya wachezaji. Ni kapteni Tshabalala Mohamed Hussein, Mzamiru Yasin Selemba. Hao ni baadhi ya wachezaji wa mnyama wanashuka. Goalkeeper ama kutoka timu ya vijana wakiendelea kushuka. Umati ni mwingi. Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza. Huyu ni Shomali Salum Kapombe, Ali Salim wakiendelea kushuka. Anayeshuka kwenye gari ni Edwin Balua, lakini ni Kibu Dennis, Yusuf Kagoma, ni Deborah Fernandez Mavambo, Elie Mpanzu Kibisawala, huyo hapo ni Valentin Mashaka, Sheikh Fondoh Malone, Ladack Chasambi, Abdulrazak Hamza anashuka, Pinpin Musa Kamara anashuka hapa, lakini Augustine Okejepha, lakini huyu hapa ni Duchu, ni Steven Desse Mukwala, huyu hapa ni Valentin Nouma pamoja na Mukwala, huyu hapa ni Jean Charles Ahoua, lakini hapa ni Chamou Karaboue, lakini ni Lionel Mbida Ateba, lakini huyu hapa ni Fabrice Luamba Ngoma, wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya mazoezi yao kujiandaa na mchezo wa kesho, na wao ndo mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kuwashuhudia mnyama bwana. Hii ndo kuzirisha timu hizi za Simba na Yanga kokote zinakokwenda, basi zina mashabiki popote pale, ni kama nyumbani wanakokwenda Simba, wanakokwenda Yanga, basi mashabiki wanawakuta. Basi sisi ni Kajenjere TV na tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila tukio ambalo linajitokeza. Na kesho ndio siku ya mchezo wenyewe, na iko ni kikosi cha Wanalonya Simba Sports Club. Mimi ni Rashid Kasim ambaye amekupa picha nzuri sana. Nyuma kamera ni Jacob Nguno. Endelea kufuatilia na uendelee kusalia kwenye kurasa zetu za Kajenjere TV. Asante, mpaka wakati mwingine. Kuna shabiki huyu ni shabiki wa mnyama Simba almaarufu kama Mlete Mzungu. Bwana mzee, mambo vipi? Kilomita ngapi kutoka Tabora mpaka kutoka Dar mpaka Tabora?
Kilomita ni nyingi sana, lakini tunashukuru Mungu tumefika salama. Kama hivi unaona tunakuja kupambania timu yetu na timu yetu imeshaingia sasa hivi ni muda wa mazoezi, iko inafanya mazoezi, na mazoezi haya kama unavyoona wananchi washabiki wa Simba wengi wamekuja kwa haraka wachezaji wao, kwa maana wanaonekana kabisa kama washabiki wa Simba wa Tabora kuna kitu wanakihitaji, na sisi hatutaki kitu chochote zaidi ya pointi 3 huku Tabora. Najua mchezo utakuwa mgumu tena sana sana, sio kama vile watu wanavyotegemea, sababu Tabora wamezifunga timu kubwa katika ligi ya Tanzania. Wameifunga Yanga, wameifunga Azam. Sasa hivi imebaki wao kauli mbiu yao wanahitaji kwamba waifunge na Simba.
Ngoja Mlete Mzungu, sitaki kukupotezea sana muda. Ukichungulia chungulia Maanake kuna kutazama na kuchungulia. Wewe game umeichungulia, umeona nini?
Tunawafunga. Underdog kwetu Tabora.
Yaani hapo tayari ushachungulia.
Tushachungulia.
Hapo umechungulia, umetazama.
Underdog kwetu Tabora. Sisi tunawafunga kuanzia goli 2 kwenda mbele. Kuanzia 2 kwenda mbele. Tunaondoka na pointi 3.
Lakini mpira si una matokeo matatu?
Una matokeo matatu, lakini sisi hatuhitaji matokeo matatu. Tunataka tokeo hili moja. Sisi kila mechi tunahitaji pointi 3.
Yaani kwamba we umekuja na matokeo yako mkononi.
Sisi sio matokeo mkononi, tunahitaji pointi 3. Kwisha. Hatuna kingine.
Lakini unaonekana hujiamini sana na uko kwenye ardhi ya watu.
Ardhi ya watu, tuna timu bora, tuna wachezaji bora, viongozi bora wamejipanga. Tutapata pointi 3.
Mlete mzungu bana, ngoja tumeongea sana. Mambo ni mengi lakini bado tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Tanzania kwa dakika moja tu? Mashabiki wa mnyama kote Tanzania.
Mnyama Tabora waje kwa wingi, waje washangilie timu yao. Tutapata pointi 3 na tutaondoka na ushindi, wataondoka na furaha kubwa.
Ngoja tumalizie, nitajie ile top 4 yako baada ya ligi kutamatika.
Mimi paka kwenye raundi hii ya pili tunaanza, tukishafika kati, sababu timu yetu si ndio kama hivi unavyoiona, huyu anatoka huyu anaingia, kocha wetu bado anachezesha kila mchezaji apate nafasi. Kwa hiyo ikishafika kati ukiniuliza ndo nitakwambia. Kwa sasa hivi
Si ndo kati tunaenda kumalizia muhula la salama huko.
Ndio tunaanza leo, ndio ya kwanza. Kwa hiyo ikishafika kwenye mechi 5 6 hivi nitakwambia. Kwa sasa hivi bado.
Mlete mzungu.
Sababu timu yetu ndio unajua kila anaoingizwa yeye mpira anautaka.
Mimi nitakutafuta.
Nitafuta afu nitakutajia. Kwa sasa hivi
Alafu siku hizi watu wanaenda na ahadi. Umeweka goli 2.
Tunamfunga Tabora. Yaani hangaike, yeye atapata mapato, sisi tutapata point 3.
Yusuf Kagoma ni Deborah Fernandez Mavambo, Elie Mpanzu Kibisawala, huyo hapo ni Valentin Mashaka, Shefondo Maron, Ladack Chasambi, Abdulrazak Hamza anashuka, Pinpin Musa Kamara anashuka hapa, lakini Augustine Okejepha, lakini huyu hapa ni Duchu, ni Steven Desse Mukwala, huyu hapa ni Valentin Nouma pamoja na Mukwala, huyu hapa ni Jean Charles Ahoua, lakini hapa ni Chamou Karaboue, lakini ni Lionel Mbida Ateba, lakini huyu hapa ni Fabrice Luamba Ngoma, wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya mazoezi yao kujiandaa na mchezo wa kesho, na wao ndo mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja.